Kwetu. Umeona goli alofunga Faisal? Magoli yote amefunga nani? Kuna mchezaji wa Ulaya alofunga lile goli. Goli amefunga Faisal. Na lile la pili alipiga mashine nayo vile vile, umahiri wa yule kipa. Akaitoa, akaja kufunga tena Mudazili. Mzanzibari yule huyo ni Mtanzania. Umeelewa? Kwa hiyo tusidharau vya kwetu. Tunatakiwa tupende vya kwetu. Hata Aliou Cisse wakati anakabidhiwa Senegali, alianza kama alivyoanza Morocco. Kaanza kwa kusuasua, mwisho wa siku timu imekaa sawa, akaenda akawapa Afcon kwa mara ya kwanza. Senegal wanachukua Afcon. Wamesajili walimu wazungu wamefeli. Hawajawahi kuipeleka nini Senegal kwenda kuchukua kombe la Afcon. Lakini amekuja mzawa, kasuasua, wakamvumilia, mwisho wa siku kawajengea kikosi kilichokuwa bora, akachukua Afcon. Sio, umeelewa? Na akaipeleka timu kombe la dunia.
Kwa hiyo wanatosha.
Walimu wanatosha, kikubwa ni tuwape muda, tuwavumilie. Hichi ni kikosi kilichotengenezwa ni transition. Kile kikosi kama akili yako iko vizuri, maana yake mwalimu anatengeneza kikosi ambacho kitatumika kwa muda mrefu. Na ndio maana wachezaji wengi wakubwa wamefanya nini?
Nini
Amewacha. Mule mtu mzima aliyebaki ambaye ninaoza ni nani? Ni Himid Mao Mkami. Waliobakia wote miaka yao ni miaka ya mpira 25, 26, 24, 20 ngapi. Ndio wachezaji waliofanya nini? Waliobaki. Kikubwa mwalimu na benchi lake la ufundi wanatakiwa waangalie baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaitumikia timu ya taifa, viwango vyao vikashuka. Sasa hivi wamerudi tena kwenye msimu mpya, viwango vyao vikipanda warudishe kundini. Kwa mfano Kibu Dennis, kina Awesu Awesu wale, kina Idinado, wote wale wanatakiwa waangaliwe kwa jicho la tatu, wanaweza wakatupa kitu. Kina Ladack Chasambi bado umri wao ni mdogo, wanaweza wakatusaidia hiyo 25 kuelekea 20 ngapi? 27. Lakini na vile vile kijiji hakikosi mtu mzima, Samatta anatakiwa amwite ili aweze kuja kufanya nini? Kuja kwa encourage vijana. Umeelewa bwana? Yaani hicho ndio kikubwa, lakini benchi la ufundi linatakiwa tulivumilie, tusamini vya kwetu, kwa sababu hawa wazungu kwanza wanachoangalia ni maslahi. Umeelewa? Akiona maslahi yake yaendi vizuri, ana mbinu za ziada. Lakini jana Morocco unamuona mpaka tushafungwa, mpaka jasho jembamba lile linamtoka, unaona mwalimu anahangaika. Kwa sababu ya nini? Kwanza ni taifa lake, ni mzalendo. Lakini leo mechi kama ile mshapotea, mwalimu ni Mjerumani au Mwingereza, yeye ana cha ziada atakachokupa. Mfumo ukikataa basi na mechi imefanya nini? Imekwisha. Lakini mwalimu wetu kwa sababu ni Mtanzania, mfumo ukikataa anatumia mbinu mbadala, na ndio kilichotokea jana.
Sawa, nini sasa kifanyike kuwahifadhi wachezaji hawa ambao wanaonekana ni tumaini? Tuna misimu miwili kwa maana ya 2025, 2026 kabla ya 27 ambapo sisi tutakuwa ni miongoni mwa waandaaji kwa East Africa tukishirikiana na wenzetu Kenya na Uganda. Tumeshuhudia ingia toka ya wachezaji kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, na wapo ambao waliitwa mara moja hawakurudi tena. Timu inaonekana flow yake ni nzuri, na endapo wachezaji wakijitunza, wakitunzwa vizuri, huenda ikawa ni timu tishio sana wachezaji hawa. Sasa nini kifanyike, maoni yako wewe, ili mpaka 2027 tuwe na timu ambayo si kushiriki, tutakwenda kushindana kwa sababu umri, ukomavu na kila kitu watakuwa nacho?
Kwanza TFF wanatakiwa awatambue sawa wachezaji wake. Tusiwe kila siku tuna soti soti. Tuwe na wachezaji ambao kama wana yani at least 75% wanakuwa kama ni permanent wa timu wenye umri mdogo. Kwa mfano kikosi kilichoitwa, wengi wana uwezo wa kufika hiyo 27. Kwa hiyo TFF wawe na mahusiano mazuri na hao wachezaji. Wawe wanawafuatilia kwenye vilabu wanavyocheza. Wawe wanawaita, wanawaambia wajitume, sio kuweka shinikizo kwa walimu lazima wawapange. Wao wenyewe wanatakiwa wajitume pindi wanapopata nafasi basi wazitumie. Umeelewa? Wawaonyeshe walimu wa vilabu vyao kwamba bwana, sisi tuna kitu gani mguuni, ili waweze kupata nafasi ya kufanya nini, za kucheza, na kuwa na mahusiano mazuri na uongozi pamoja na mabenchi ya ufundi yanaolea hawa wachezaji, kwamba bwana, tuangalizieni vijana wetu, wawe wanapewa muda, game time, ili waweze kufanya nini, kucheza. Mfano mtu kama Chasambi bado hajapata game time, lakini mimi naamini Chasambi, Ladack Chasambi angetusaidia sana kwenye timu ya nini, timu ya taifa, kwa sababu ya umri wake kwanza ni mdogo, alafu yani yule pale ana kitu, yani ana ile morali ya kusema anaweza akatoka hapa akaenda point nyingine. Umeelewa eh? Tofauti na wachezaji wenye umri mkubwa, nowhere to run, hana sehemu ya nini ya kwenda tena. Kwa hiyo morali yake inakuwa ya chini. Na kingine, wachezaji wetu hao wanatakiwa wajitambue na wajielewe. Umeelewa? Wafanye mazoezi ya ziada, wamwangalie Pacome, wamwangalie Barua, umeelewa? Valentino Mashaka, wanafanya mazoezi yao ya ziada.
Na hao wachezaji wote kina Chabalala wanafanya mazoezi yao ya ziada nje ya nini? Ya utaratibu wa timu. Wao wanakuwa na mazoezi yao kitaalamu. Kwa hiyo wanafanya mazoezi kitaalamu ili kujenga miili yao. Kwa hiyo na hao wachezaji wanatakiwa wajitunze, wasibweteke kwa sababu nishaitwa timu ya taifa na kwenye klabu yangu napata nafasi nacheza. Alafu mwisho wa siku unajisahau, unakuwa unaharibu nini? Kipaji chako. Na wawe vile vile na ule uhitaji wa kutoka pointi moja kwenda timu nyingine. Umeelewa? Na hivi vilabu vyetu navyo, pindi anapotokea mchezaji mdogo anahitajika timu nyingine, kwa mfano kama Mzize anavyohitajika na Wydad, wawaachie waende ili tupate waende wakapate game exposure na experience kubwa ili waje walitumikie taifa. Si umeelewa? Kwa hiyo ushauri wangu mimi ndio huo. TFF wawe na mahusiano mazuri na nani? Na hawa wachezaji. Muda mwingi wao wanawasiliana nao wachezaji wetu wa timu ya taifa, na vile vile wawe mahusiano mazuri na mabenchi ya ufundi wanapotoka hawa wachezaji, pamoja na viongozi wa vilabu wanapotoka nini hawa wachezaji, ili kutengeneza timu iliyokuwa bora muda wote. Sio unamwacha mchezaji, yani sisi tunaangalia tu nani ka perform wiki mbili hizi unamuita. Nani ka perform? Hapana, wanatakiwa walindwe, waangaliwe, wafuatiliwe kwa kina. Umeelewa? Ukimwona ana drop kwenye klabu yake, uliza. Mwite, muongee naye, wewe ndo rais wa mpira vipi nani wa shirikisho la mpira Tanzania. Mwite private ofisini kwako. Umeelewa? Barua njoo au Mzize hebu njoo. Mbona nakuona sasa hivi kiwango chako kinashuka? Tatizo. Umeelewa? Kwa hiyo yule mchezaji anastuka, hey, mpaka rais wa nini? Rais wa TFF anafanya nini? Kumbe ananifuatilia. Kwa hiyo morali yake inafanya nini? Ndicho anachokifanya Senegali, na ndio maana wanafanikiwa. Senegali, Sadio Mane wakati anakuwa bench na Jurgen Klopp walitoka, walitumwa watu. Huyo mtu mbona hachezi? Wakasema bwana mtu ana matatizo, hatumuelewi, kiwango chake kinafanya kinashuka. Tumeangalia vipimo vyote kwa mna kitu. Akachukuliwa yule akapelekwa wapi? Senegali, akaenda kuangalia kwenye vipimo vya Senegali kama ana matatizo gani, mpaka wakaenda kwenye masuala nini? Masuala yao ya kijamii yale, ya kacha za kwao za Senegali. Angalia vile vile yule namba 3 wa nani wa Manchester, Wan-Bissaka. Aliitwa mpaka kwao Kongo, akaenda kufanyiwa mila. Kwa nini kiwango chako kinashuka? Kwa hiyo watu wanafuatiliwa, umeelewa? Lakini leo wachezaji unaona umemwita kwa timu ya taifa, ni mchezaji wako wa timu ya taifa, alafu unashangaa kiwango kinashuka kwenye klabu yake, unashindwa kumwita ukamuuliza. Wewe unaona solution ni kufanya nini? Kuachana naye, utamuita mwingine. Tusitengeneze timu ya namna hiyo. Timu yetu lazima tuwe na timu ya taifa. Kuwa na timu ya taifa sio kudokoa dokoa kila, yani kila ikitokea season ya kuita timu ya taifa basi unaita wachezaji wapi? Hapana, tunatakiwa tuwe na timu. Kuna wachezaji wa timu ya taifa au permanent. Hao wengine wanakuja kuingia mmoja mmoja, ndio wenzetu wanapofanikiwa. Umeelewa? Kwanza wanatengeneza krimu ambayo ina wanafanya nini? Wanakuwa na kuna uwiano, wanajuana. Umeelewa? Yaani nafikia mahala, umeelewa bwana? Yaani huyu nani? Mudathir haya anajua kabisa huu mpira nikiupiga sehemu fulani huyu Shentemba atakuwa shafika, au Mzize atakuwa shafanya nini, au Faisal atakuwa shafanya nini. Kwa hiyo wachezaji wale wanazoeana. Leo ukitaja timu ya Uingereza wanajua, wanajulikana, wana wachezaji wale takribani 50 wa timu ya taifa, lakini wanaoitwa wachezaji 30, wale wengine wanaangalia viwango vyao, umepungua kidogo anatoka huyu, yani wanakuwa wawili wawili wale. Kama timu ya watu 30 basi unakuwa na watu 60. Umeelewa? Kwa hiyo ikifikia ule muda wa kuondoka wanaondoka watu 25, wengine wale wanafanya nini? Wana relax. Kwa hiyo wachezaji wanafuatiliwa. Lakini sio leo mara mmuta huyu, mara kesho kutwa huyu kabahatisha vigoli vyake viwili ndani ya miezi miwili, kwa sababu mwezi wa 10 tena. Ina maana tutapumzika mwezi mmoja kama na wiki moja. Mwezi wa 10 tutacheza tena tarehe 7. Sasa ukisema wewe kila siku wewe una pikipiki tu, mwisho wa siku unafanya nini? Unakuwa unaingia chaka. Lakini timu hii iliyokuwepo labda kuongeza watu wawili watatu. Samatta, Kibu Denis atatafutwa na mwingine atakayekuwa katika nini? Katika piki nzuri. Na Simon Msuva kama kwenye timu yake ya nini? Ya klabu yake atakuwa anapata nafasi na kiwango chake kitakuwa kimefanya nini? Kimelaiza.
Sawa, tumemaliza swala la Stars. Tuje na swala la Faisal Salum. Moja kati ya message ambayo inatembea sana mtandaoni ni tweet ya waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, ambayo bado haijajumlika kama ni utani ama ni vipi, lakini alizungumza na Faisal Salum kwenye mtandao akamwambia umefunga goli zuri sana na kupongeza. Akamwambia umefanya hivyo ukiwa na Yanga, umefanya hivyo ukiwa na Azam, si mbaya Ukapita vilabu vyote vya Dar es Salaam kabla ya kuja huko Singida. Kwa hiyo hata kama ukipita na Msimbazi pia. Hii ni message ambayo imewaacha watu kwenye maswali mpaka sasa, ila wanaojiita wanadimbili wanasema walishaelewa kwamba baada ya kutoka Chamazi, kituo kinachofuata Faisal Salum kinajulikana wazi, kwa sababu tayari hata mheshimiwa ameonyesha na kuonyesha kwamba ni wapi ambako Faisal Salum anaelekea. Lakini pia wapo waliozungumza kwamba Fei alistahili kabisa kuwepo kwenye michuano hii ya kimataifa, kama sio kombe la shirikisho basi angecheza michuano ya ligi ya mabingwa. Ni kupoteza thamani ya kipaji kikubwa sana cha mchezaji kama Fei kutolewa mapema raundi ya kwanza. Alistahili kuwepo kutokana na kipaji alichonacho. Hii wewe kwanza unaionaje hii point ya Mwigulu Nchemba, na wananchi tayari wamekwisha tingishika?
Cha tatu, hapo kuna mambo mawili umezungumza. Mwigulu ameongea katika ile statement, unaweza ukaidefine kwenye sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ameongea uhalisia kwamba ndoto ya mchezaji yoyote ni kucheza Simba, Yanga na Azam. Ndio vilabu ambavyo vinalipa vizuri na ndo ndoto za nini? Ndoto za wachezaji wote. Hiyo sehemu ya kwanza. Kwa hiyo kashacheza Yanga, ameshacheza Azam, sasa anatakiwa aende wapi? Aende Simba. Kumalizia ndo anamalizia huko Singida, wapi wapi. Si umeelewa? Timu ya nne kabisa Singida ndo wanapolipa vizuri. Hiyo ya kwanza. Ya pili ni utani. Utani wa jadi. Anaweza kaizungumza vile vile kiutani. Kwamba Simba kama wameshindwa kufanya nini? Kumchukua nani? Faisali. Yaani Faisali anatakiwa sasa aje kumalizia Simba. Simba wameshindwa. Kwa hiyo kama anawabeza nini Simba? Cha tatu, umeelewa, ambacho ndo kikubwa zaidi, kwamba anawabeza Azam, kwamba Faisali huko ulikokwenda sio sehemu sahihi. Ushacheza Yanga sasa unatakiwa uende.